Watu wanaoishi na ulemavu wa kuona walalamikia kutengwa katika mikakati ya kuzingatia tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Wawakilishi katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kuwa mikakati haswa katika maeneo ya umma hayajazingatiwa, kama Collins Shitiabai anavyotuarifu.
Huku serikali ikiendelea kuzidisha juhudi zake za kukabiliana na maambukizi ya COVID-19, kila Mkenya akistahili kuzingatia masharti hayo, kuvalia maski, kunawa mikono miongoni mwa mengine. Walemavu wasio na uwezo wa kuona wanahisi wameachwa nyuma kwenye vita hivyo. Kulingana na Josephat Baraza, wamekuwa wakitengamana na watu pasipo na ufahamu wao au kujifunza jinsi ya kunawa mikono na pia kuvalia maski.
Sehemu ambapo watu wanastahili kwenda kunawa ama kusanitize mikono yetu imekuwa ni changamoto. Hata tuingie hapa kwenye maduka ya soko kuu, supermarkets, zile mabank, hakuna mtu wa kutuelekeza pale ili tuweze kujua ni nini tunastahili kufanya.
Si wao pekee, bali pia wengine wenye changamoto zingine pia wanasema kuwa sehemu nyingi za kunawa mikono ambazo hazijazingatia walemavu wasio na uwezo wa kutembea, na hivyo imekuwa vigumu wao kuzingatia masharti ya kunawa, kando na kulazimika kupanga foleni kama watu wengine ili kupata huduma mbalimbali.
Na unapotoka hapa, unapoenda sehemu ya umma, unapata ya kwamba vinyunyuzi ama sanitizer zimewekwa sehemu yenye mlemavu hawezi fika.
Wanasema kuwa wanakabiliwa na changamoto hizo kwa sababu hawajawakilishwa kwenye kamati iliyobuniwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba kwa ushirikiano wa afisi ya kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang kukabiliana athari za virusi vya corona.
Hizo kamati hazijaweza kutufikia sisi kama walemavu na kuweza kutuelimisha zaidi ya hayo, kutueleza ni akina nani ambao wanawakilisha walemavu kwenye kamati hizo na ni majukumu yapi mlemavu anafaa kufanya wakati huu.
Kutokana na hayo, wanaoishi na ulemavu wameingiwa na wasiwasi wa kuambukizwa virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 ambao umetikisa ulimwengu, hivyo kuitaka kamati husika kushughulikia swala hilo. Serikali sasa imetakiwa kuhakikisha wanaoishi na ulemavu wanahusishwa katika kamati mbalimbali ya kukabili janga la COVID-19 ndiposa masuala yao yaweze kuangaziwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.